Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuombe. Mungu wetu, Baba mwema, tunakushukuru kwa upendo na uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kwa siku hii uliotupa, siku ya kipaimara katika usharika wetu wa Mtonga. Ni siku ya kufungua nyumba ya mtumishi, siku ya kuona maajabu yako mengi unayotutendea siku kwa siku. Nakushukuru sasa tukiwa katika ibada hii, ufungue masikio ya mioyo yetu ili ujumbe wa neno lako ukapate nafasi ya kutuongoza, kutuelekeza njia ipasayo, ili nasi tukawe sehemu ya wale watakaorithi uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa siku ya leo ni kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati kama lilivyosomwa, mlango ule wa 30 mstari wa 11 mpaka ule wa 16. Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 11 mpaka wa 16. Narudia kusoma somo hili, nami nasoma katika jina la Bwana. Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya? Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa kwa jimbo la Tambarare, Mchungaji Mtangi, mpendwa wachungaji mliopo, mashemasi, wainjilisti, wajumbe wa halmashauri kuu, wazee wa kanisa, viongozi mbalimbali na watumishi na washarika wote, na kipekee watoto wetu ambao wametukusanya hapa, na wazazi wenu na wadhamini, na wasalimu katika jina la Bwana. Hakika ni siku ya furaha kwetu na kipekee kwangu kufika katika ibada kwenye usharika wetu huu wa Mtonga, pekee katika ibada hii ya kubariki vijana wetu, usharika ambao unakuwa kwa kasi kubwa, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa kazi nyingi mnazozifanya katika usharika huu. Kwa muda mfupi tangu usharika huu uwe usharika kamili, tunaona mambo mengi mnayoyafanya, na jana tulishuhudia tulipokuwa kule kwenye mitaa kule Ngua kufungua kanisa zuri, lakini kule Tabora kuweka jiwe la msingi la kanisa kubwa, na baadaye kule Sayuni kufungua kanisa lile, na hata asubuhi hii kufungua nyumba ya mchungaji wa usharika, nyumba ya kisasa. Tunapenda kuwapongeza washarika wote kwa kazi hizi nzuri mnazozifanya. Zamani nilikuwa mchungaji wa usharika wa Korogwe kabla haujagawanywa. Kwa hiyo nafahamu ulivyokuwa mtaa mdogo huku Mtonga, na hiyo mitaa tulikuwa ni kanda kule, kanda ya ng'ambo ya mto, kanda ya Mgombezi na hivi, lakini sasa ni mitaa mikubwa ambayo inawezekana ikawa sharika tena huko, sharika kubwa tu. Mimi napenda kuwapongeza sana washarika wa Korogwe. Bwana Yesu asifiwe. Sharika wa Mtonga. Lakini si hayo tu, niendelee kuwapongeza pia kwa jinsi mnavyojitoa kwa kazi mbalimbali za diocese. Mnajitoa sana na tumeona hata katika kuchangia deni la diocese mnajitoa. Na hapa ni washukuru. Deni ni mzigo mkubwa, ni mzigo mzito. Wale wenzangu ambao tunakopa kwenye vikoba na hivi, ile siku yako ya kurejesha inapofika kama huna, watu wanajua mambo haya yanavyokuwa. Ukiwa umekopa kopa hivyo. Kwa hiyo sisi ambao sio vikoba wala sio lolote, lakini deni kubwa tulilolikuta la dayosisi hii ni mzigo mkubwa. Lakini kwa kushirikiana kwetu huku kama washarika wa dayosisi hii, deni tunaendelea kulipunguza. Nadhani barua yangu imesomwa katika usharika huu, imesomwa barua niliyoandika wiki iliyopita kwenye sharika zote za dayosisi kuonyesha mwendo wa deni letu. Tulianza na bilioni 7.6, zimeshuka kwa hiki kidogo kidogo tunachokusanya hiki. Hata leo tutakusanya hapa, watoto watachangia, watu wazima tutachangia. Deni limeendelea kushuka na sasa inasoma bilioni 5.9. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Sio hatua ndogo, sio kazi ndogo. Bilioni 5 kutoka 7 zinaendelea kupungua tu. Na Mungu ni mwaminifu, ipo siku, mimi sijui ni lini, lakini ipo siku tukiingia kwa nguvu hii hii, deni hilo litasoma 0, na sasa tutamshukuru Mungu kwa maajabu yake makubwa. Bwana asifiwe sana. Niwapongeze tena na endeleeni katika hayo kujenga usharika wetu, lakini na kuitumikia dayosisi yenu. Lete salamu kutoka ofisi kuu, Baba Dini, katibu mkuu na watumishi wengine wanawasalimu, wanafahamu tuko mahali hapa. Lakini kama alivyosema mkuu wa jimbo, mama alitamani kufika na yeye kwenye usharika siku ya leo, lakini majukumu yamekuwa mengi, ameshindwa kuhudhuria, na hivyo naleta salamu kutoka familia yangu pia. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, tunaingia katika juma la mwisho wa mwaka wa kanisa. Na ndio maana haya masomo yanayosomwa hapa ni yale ambayo kwenye kalenda yetu ni yale masomo ya siku ya Jumapili ya kesho, siku ya mwisho katika mwaka wa kanisa. Mwaka wa kanisa una utaratibu wake. Unaanza na ile Advent ya kwanza. Advent ya kwanza pale ndio mwaka wa kanisa unaanza. Hata liturujia yetu inaonyesha furahi sana, binti Sayuni, mfalme wako analijia kanisa. Tunaendelea na mwaka huo, unaingia Krismasi, Pasaka na kuendelea Utatu Mtakatifu mpaka mwisho katika Jumapili hii ya kesho ambapo ni mwisho wa mwaka wa kanisa. Sasa ukifuatilia masomo ambayo yanahubiriwa katika kipindi hiki kizima cha kuelekea mwisho wa mwaka wa kanisa, ni mambo hayo hayo yanayotuelekeza katika maisha ya uzima wa milele. Yanatuelekeza hivyo. Kiwakumbusha tu kwanza ile tarehe 5 mwezi wa 11 ambayo ilikuwa Jumapili ya kwanza ya mwezi huu wa 11. Kichwa kinachotuongoza katika juma lile linasema wenyeji wa mbinguni. Hata nyimbo zenyewe zinazoimbwa ni za wenyeji wa mbinguni kweli. Mnakumbuka wimbo ulio kwenye kalenda yetu siku hizi unawekwa wimbo pale ambao unatuongoza katika juma hilo. Wimbo katika juma lile la kwanza ni ule wa 157. Mbinguni, mbinguni kuna mji mwema, wapendeza sana ni wake Mungu, wapendeza sana ni wake Mungu. Sio wimbo mwepesi sana, hautuimbimbi sana, si ndivyo? Unaimbwa kwenye makusanyiko maalum, lakini ndio unaotuelekeza katika nyakati hizo za maisha hayo ya wenyeji wetu ambao uko mbinguni. Tena miaka ile mingi iliyopita, katika juma hilo niliombwa na kwaya kutunga wimbo, kwaya ya Muheza. Wimbo niliotunga wakati ule kwa kupitia somo hili, nikatunga wimbo wa wenyeji wa mbinguni. Wenyeji wa mbinguni ni wale wanaomcha Mungu, furahini siku zote kwa kuwa Faraja yenu ni kuu mbinguni. Wanaokumbuka kumbuka tulimba wimbo huo na kwaya Muheza. Bwana Yesu asifiwe. Zinatupeleka kutafakari mambo hayo. Kwa hiyo mwezi wa 11 mzima, ukiangalia ile Jumapili iliyofuata ya tarehe 12, wanatuambia mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Maana yake katika safari hii ya kwenda mbinguni hakuna mahali pa kukata tamaa, hakuna mahali pa kuchoka, ni kuvumilia mpaka mwisho ndipo utakavyoweza kuokoka. Na Jumapili ya juzi, mnajua somo la juzi ni hukumu ya mwisho inakuja. Mambo yanazidi kutisha. Kishasikia hukumu ya mwisho inakuja, inatisha. Maana yake jipange, hukumu sasa inakuja. Na katika juma hili, kichwa kitakachotuongoza katika juma hili zima chenyewe kinasema maandalizi kwa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi kwa uzima wa milele. Ndio maana katika somo hili la Kumbukumbu la Torati natuonyesha habari hiyo ya maandalizi kwa ajili ya uzima huo wa milele. Wana wa Israeli wanakumbushwa. Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha 5 katika Biblia yetu, na katika vile vitabu vya Torati ndio cha 5, ndio cha mwisho pale. Wanaelekezwa juu ya maandalizi hayo. Walikuwa wametembea miaka 40 wakiwa jangwani, wakiwa na Musa. Na Musa alikuwa anatambua kwamba yeye hataingia, kwa kuwa ameshaambiwa na Mungu hutaingia, kama sehemu ya adhabu aliyopewa, hutavuka mto Yordan. Ndipo akaambiwa, hebu waeleze wana wa Israeli wakumbuke mambo hayo. Ni kama anawapa usia kwamba mtakapoingia katika nchi hiyo mkayazingatie mambo hayo ninayowaambia. Na labda ukipata nafasi sasa utasoma ule mlango ni kuanzia wa 28 mpaka wa 32. Hayo mausia hayo ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mistari hiyo, milango hiyo michache hapo, milango mitano, ukaisome kule nyumbani uweze kupata mambo hayo. Lakini wanayoambiwa hapa ni kujaribu kukumbushwa mambo makuu mawili ambayo ni kama yaliyojengwa katika kitabu kizima cha Kumbukumbu la Torati, na ndiyo yaliyojengwa katika msingi wa somo hili la leo. Mambo makuu mawili kwamba wakizishika amri za Mungu watapata baraka. Na hiyo inapatikana katika ule mlango wa 28 sasa pale mwanzoni mstari wa kwanza mpaka wa 14. Watakaozishika amri za Mungu watapata baraka. Sasa jambo la pili wanaambiwa wasipotii kuzishika amri za Mungu watapata laana. Mambo makuu mawili tu, na ndiyo yanayopatikana katika somo hili. Ukizishika amri za Mungu utapata baraka, lakini usipozishika utapata laana. Maana yake utaharibikiwa, utachanganyikiwa. Na wana wa Israeli walikuwa wanakumbushwa, ni kama kuwakumbusha ili warejee, wakumbuke mambo mengi Mungu aliyowatendea. Na ukiangalia yale makubwa waliotendewa wana wa Israeli, unashangaa ni kwa nini walisahau sahau. Hebu kumbuka tu ile ya kuvuka kwenye bahari ya Shamu. Yaani kwenye bahari Musa amepiga fimbo, huku ukuta wa huku ni maji, ukuta wa huku ni maji, halafu wapite tena wakapita salama. Nyie mnaweza kuona vizuri maana mna mto Ruvu hapa, na jana nimeuona umejaajaa sana. Sasa waambiwa unapita huku ni maji yamesimamishwa na huku ni maji upite. Huo ni muujiza wa hali ya juu sana. Lakini eti kumbe baadaye wanasahau. Wana wa Israeli ni wa ajabu. Ndio maana Musa anaambiwa katika eneo hili la Moabu awakumbushe tena. Hivi hilo la kuvuka kwenye maji ningesahau mimi? Ase mimi singesahau. Na ninavyoyaogopa maji mimi nisingesahau. Eti wamesahau wana wa Israeli. Wamesahau. Tena huko njiani mara walikuwa na njaa, Bwana akawashushia chakula. Wanashushiwa chakula, asubuhi wanaokota wanakula. Eti wamesahau. Wanasahau hayo. Wana wa Israeli walikuwa wa ajabu. Lakini ukisoma mlango wa 29 mstari wa 5 wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema hata nguo zao kwa miaka 40 hazikuchakaa. Yaani hakukuwa na yeyote alikuwa na nguo za kubadilisha njiani. Hizo alizovaa miaka 40 hazikuchakaa. Jamani, si muujiza mkubwa huo?
Nguo zisizochakaa. Wakina mama ambao unajua wakina mama, yani akivaa nguo leo kesho lazima abadilishe avae nyingine, kwamba lazima ile jinsi yangu ya kutoka nsiwe nikarudia rudia nguo. Sasa miaka 40 na haijachakaa. Nakumbuka wakina mama hata hizi harusi hizi unakuta ana sare ya harusi iliyoisha ya wiki iliyopita, ana sare ya wiki hii, yani lazima eti ashone sare. Sasa pale nyumbani kwangu natajataja mambo ya harusi, nikaleta wazo kwamba si kulikuwa na harusi hapa juzi juzi. Sasa ile sare ya juzi kwa nini isitumike hiyo hiyo, tuingie gharama tu nyingine. Watu waliniangalia kwa macho pale kwamba sare ikishapita imepita. Imepita. Kumbuka miaka 40 na nguo yao ile ile haikuchakaa. Mambo ya ajabu. Miaka 40 nguo haikuchakaa. Tena ukisoma ule mstari wa 5 wa Kumbukumbu la Torati, huo mlango 29, anasema hata viatu vyao havikuchakaa. Hapo mimi ndio nilichanganyikiwa kabisa kwamba kiatu hakikuchakaa. Sasa unajiuliza, hebu jiulize, maana sikulikuwa na watoto wadogo, viatu si mguu wa mtoto unakuwa jamani. Sasa sijui Mungu hapo alifanya lipi miongoni mwa haya, kwamba alisimamisha mguu wa mtoto usikue, hatujui. Yaani unalikuta ni baba alizima lakini kaguu ni kale ka mtoto. Si kwa vyovyote ni hivyo. Yaani libaba likubwa tu linapita lakini kaguu kale ka mtoto. Maana sasa vimeambiwa viatu walivyovaa havikuchakaa. Labda Mungu alifanya hilo, au labda alikuwa anaongeza kiatu. Yaani mguu unapoongezeka na Mungu anakiongeza kiatu tu hivyo hivyo. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Lakini wanasahau. Nakumbuka mimi tulipokuwa wadogo, ikikaribia Christmas, kwa kweli ndipo tunaponunuliwa viatu. Hatununuliwi viatu kila wakati kama watoto wangu nafikiri siku hizi wananunuliwa viatu. Na mama akitununulia viatu ile wakati wa Christmas, atanunulia kikubwa kidogo. Yaani kiatu ni kikubwa kuliko mguu, anasema ili ukue nacho. Cha kukulia. Si anajua hii miguu hii, ya, mama alikuwa na akili kwamba hii miguu hii ukishanunua hapa miezi mitatu minne tayari kinambana. Kwa hiyo kiatu ni kikubwa kidogo. Sasa ukinikuta ninatembea hata miguu inakwenda pata pata. Maana kiatu ni kikubwa kuliko mimi mwenyewe. Lakini ili nikue nacho basi mwaka unaisha kiatu hakijanibana mpaka mwaka mwingine nitakapopata kingine. Kiatu hakikuchakaa. Lakini wana wa Israeli wamesahau. Mambo ya ajabu sana. Na ndio sababu ya hili kumbukumbu hii, huu mlango tuliosoma hapa ni kwa sababu ya kusahau kwao. Wamesahau. Pamoja na miujiza hii mikubwa waliotendewa, wameendelea kusahau. Na ndio maana sasa katika somo letu la leo hili tulilosoma, tunaona Musa akiweka mambo makuu mawili tunayoyaona katika somo hili. Na jambo la kwanza ni pale mwanzoni ule mstari wa 11 mpaka wa 14. Mlango wa 30 mstari wa 11 mpaka wa 14, anasema amri za Mungu sio ngumu. Amri zangu sio ngumu. Anasema sio mbinguni kwamba ni nani atakaye kwenda pale akatuletee, wala sio ng'ambo ya bahari kwamba nani atavuka akatuletee. Amri zangu sio ngumu, zinashikika, zinawezekana. Amri za Mungu zimewekwa, ni kama kioo tu cha kutupima, kuangalia kwamba je, tumezitii amri hizo? Sio ngumu. Kuacha wizi ni ngumu. Kuacha ukorofi sio vigumu. Tunaweza kuacha kuzishika amri za Mungu, maana amri zake sio ngumu. Tukijitoa kwa moyo kufuata maagizo Bwana aliyotupa, amri zake sio ngumu. Na ndio maana katika Agano Jipya Yesu anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, jifunzeni kwangu. Amri zake sio ngumu. Ndugu zangu washarika, kuacha ulevi sio jambo gumu.
Kuacha wizi sio jambo gumu. Kuacha uongo, kuacha uchonganishi, kuacha ushirikina, kuacha yale yote yasiyofaa sio mambo magumu. Tunaweza kuyaacha ili tukaurithi uzima wa milele. Ndio neno linavyotuambia maandalizi ya kuingia kwenye uzima wa milele ni kuzishika amri zake. Na jambo la pili, ndipo anakuja akigawanya sasa mambo haya katika mstari wa 15 mpaka ule wa 16 akisema, yeye ametuwekea mbele yetu uzima na mauti. Tuchague kumfuata yeye tupate uzima, au tuamue kutokumfuata yeye tuingie katika mauti. Ni kama anafanana na Joshua katika ule mlango wa 24 mstari wa 15 akisema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ni kama anafanana na waraka wa Waebrania mlango wa 3 mstari wa 15 anasema, leo kama mtaisikia sauti ya Mungu msiifanye migumu mioyo yenu. Mkiisikia sauti yangu msiifanye migumu mioyo yenu. Na huu ndio ujumbe unaokuja kwetu, kwa wanangu mnaopata kipaimara leo, lakini kwa washarika tuliohudhuria ibada hii na wale wanaotufuatilia mahali popote kwa mitandao yetu. Tutakapomfuata Yesu Kristo Mwokozi wetu na kuzishika amri zake, tutapata uzima. Aidha tuamue kuingia kwenye uzima au kuingia kwenye mauti. Tena katika ule mstari wa 16 ameweka mambo hayo bayana. Akasema ni kumpenda Bwana Mungu wako na kuenenda katika njia zake na maagizo yake na amri zake na hukumu zake, ili upate kuwa hai na kuongezeka. Na hapo Bwana atakukaribia katika nchi uingiayo. Anajaribu kuwaeleza watakapoingia huko wakaendelee kumshika huyo Mungu, Mungu wao aliyejifunua kwao. Na Yesu katika Injili ya Yohana alisisitiza hayo akiwaagiza kwamba atakaye nifuata atazishika amri zangu, yeye anipendaye atazishika amri zangu. Tuonyeshe kumpenda Yesu Kristo tukizishika amri zake, maana anasema amri zangu si ngumu kwamba hamwezi kuzishika. Nikumbushe hapa mwishoni kwamba wapendwa, kuingia mbinguni halitakuwa jambo la kushangaza. Yaani sio jambo la kushangaa kwamba unajishangaa kwamba ala, imekuwaje nimeingia. Umejiandaa maisha haya, umejiandaa mwenyewe, umeandaa maisha yako. Kwa hakuna kushangaa kwamba utashangaa kwa nini mimi niko huku kwenye moto wa milele. Hakuna kushangaa, ndivyo ulivyoandaa, inaeleweka tu, inaeleweka tu. Wengine wamekata tamaa. Nikutana na yule mama mmoja anasema, baba, mimi niachwe tu sasa. Yaani hivyo mimi nilivyo sasa niachwe tu, maana haviwezekani. Haviwezekani. Yaani ashachagua njia yake, kwa hiyo hata shangaa atakapoingia katika moto ule wa milele. Ndugu zangu, hakuna kushangaa kule mbinguni. Tukizishika amri zake tutampenda yeye Mungu. Tukizishika amri zake tutatoa sadaka zetu, maana ni utumishi wetu. Ibada ni kutoa na sadaka. Tukizishika amri zake tutatoa mali zetu na nguvu zetu kumtumikia. Tukizishika amri zake tutatoa nguvu zetu katika kufanya kazi mbalimbali hata katika kanisa la Mungu. Lakini tukizishika amri zake tutatubu. Kama sasa tulikuwa tumeelekea upande mwingine, tutatubu na kugeuka na kuacha njia zisizofaa. Na yeye aliye mwaminifu atatushika na kutupa uzima. Mungu wetu na atubariki, na alibariki neno lake, aendelee kutukumbusha kwa neema yake kama Musa alivyowakumbusha wana wa Israeli. Siku hii tukumbushwe sisi, kama tumeshika njia ambayo sio, sasa tugeuke na kuishika njia inayofaa, kwa kuwa sasa tunaingia katika maandalizi kwa ajili ya uzima wa milele. Atakapotujia kwa wakati wake, tuwe tuko tayari kulaki na kumlaki yeye, tukaurithi uzima tulioandaliwa. Amen. Tushukuru. Tunakushukuru Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa neno lako la uzima. Wana wa Israeli walisahau hata miujiza mingi mikubwa iliyotendeka waliofanyiwa.
Inawezekana hata sisi katika maisha yetu tunasahau. Leo tunaposoma somo hili kutoka Kumbukumbu la Torati, Musa akiwakumbusha wana wa Israeli, tukakumbushwe hata sisi tusisahau. Pale tuliposahau na kuacha njia inayofaa, tunatubu sasa na kugeuka kwako na kukuelekea wewe, ili utakapotujia tukaurithi uzima wa milele. Endelea kuzungumza nasi kwa Roho wako Mtakatifu, kweli yako tu ikaendelee kututawala na kutuongoza, na jina lako litukuzwe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.